Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chako cha Street Da'wa. Street Da'wa ambapo tunapata kujifunza mengi kwa njia ya kuuliza maswali na kujibiwa maswali yetu. Leo tuko eneo hili la soko la Mwenge, eneo maarufu sana, bidhaa mbalimbali zinapatikana katika eneo hili kama unavyoshuhudia, watu wakiwa wamepita, ndugu yetu naye anapita hapa amebeba mzigo wake. Basi hivi ndivyo ilivyo hapa. Pana muuza matunda, muuza mboga nini, nyanya, vitunguu na machungwa pamoja na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunauliza swali kama kawaida yetu. Ukijibu swali utapata zawadi, na ukikosa kujibu swali, ukikosea kujibu swali basi tutakupa mkono wa hongera. Hii ni Kishki TV na mimi ni mtayarishaji na mtangazaji wako Abdullahi Abdurrahmani Masawe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana Sheikh.
Asante bwana. Leo Kishki TV imetembelea soko hili la Mwenge hapa.
Ndio, ndio.
Jina lako nani bwana?
Naitwa Suleiman Ismail Chikopa.
Suleiman Ismail Chikopa.
Naam.
Chikopa kama majina ya kusini kusini haya.
Naam, naam. Hasa
Allahu akbar. Kusini sehemu gani bwana?
kusini, tuko maeneo ya kusini kabisa, mpakani mwa mkoa wa Mtwara.
Kwa Mtwara. Mashaallah. Basi leo Kishki TV imekutembelea.
Kuna naam, nashukuru, asante.
Asante. Wewe unafanya biashara gani kwanza hapa?
Nafanya biashara mchele huu hapa, matunda matunda, nyanya, karoti, njegere, karoti, nazi, vitu vingi alhamdulillah.
Mchele, matunda, nyanya. Mashaallah. Na vipi biashara inaendaje?
Biashara alhamdulillah inaendelea kama
Namshukuru Mungu. Napata kadiri ya riziki.
Naam, naam, naam.
Sawa sawa.
Ehe.
Bana, katika mitume 25, mitume, maana kuna tofauti ya nabii na mtume.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mitume 25 wale ambao wametajwa wakapewa vitabu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna mitume watano wanaitwa ulul azmi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mitume watano wale.
Ndio, ndio.
Hebu nitajie mitume yao nani na nani?
Yuko Mtume Musa alayhi salam, yuko Mtume Daudi, yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko Mtume Isa pamoja na Mtume Ibrahim alayhi salam.
Naam, naam. Na Ibrahim.
Naam.
Ndugu yangu bwana Chikopa ametaja mitume hawa watano, lakini mmoja amemweka sie, wanne amepatia, lakini mmoja sie.
Chikopa, Chikopa.
Hebu jaribu, hebu mtoe Daudi, labda ukimtoa Daudi unaweza ukapatia.
Nimemtaja Nabiyullahi Musa, nikamtaja Nabiyullahi Musa, Nabiyullahi Isa, nikamtaja Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikamtaja Nabiyullahi Isa.
Ndio. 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 Isa usharudia tena.
Isa, nikamtaja Nabiyullahi Ibrahim.
Wanne hao.
Wanne, bado mmoja. Mmoja ndio tayari.
Wako watano.
Watano.
Jamaa yako anakuambia usimwangushe maalim.
Daudi kapewa Zaburi.
Daudi sawa, lakini Daudi katika wale ulul azmi hayupo.
Ulul azmi. Nafikiri.
Basi mpenzi mtazamaji, ndugu yetu huyu bwana amechemsha swali letu hili. Amejitahidi sana, amefikia wanne, lakini bado mmoja tu. Sasa sijui nani yuko tayari hapa, nani? Bwana ngoja nimkamate huyu hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Jina lako nani bwana?
Naitwa Jazim Saif Chikopa.
Wewe ndugu na huyu au babako?
Huyo ami yangu
Ami yako. Haya bwana Chikopa. Mitume lile lile, mitume watano wale ulul azmi. Hebu nitajie bwana Chikopa hapa, kajaribu kataja wanne, bado mmoja tu. Sasa labda inawezekana wewe ukaweza haya.
Muhammad, Isa bin Maryam, Musa,
Naam. Naam.
Yusuf,
Yusuf hayupo.
Yusuf Ayubu, na mwingine Nuhu, Nuhu,
Hebu anza sasa. Wa kwanza.
Muhammad,
Wa pili.
Musa, Isa, Nuhu,
Wa tatu. Wa nne.
Watano.
Watano Ayubu.
Bado bana. Huyu bwana naye kataja wanne, bado mmoja. Chikopa mwingine, Chikopa Junior huyu kataja wanne, bado mmoja. Bwana kuna mtu anaitwa Nasibu hapa. Nasibu ndio yuko wapi? Nasibu yuko wapi? Nasibu ndio huyu. Wewe ndio mwamba Nasibu?
Ndio mimi.
Ah, asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hii inaitwa Sheikh Masawe kutoka Kishki TV.
Mimi naitwa Nasbu Ramadhani Hamisi.
Unaonekana wewe watu wote wanakuita. Sasa usiwaangushe wenzako wanasema.
Hamna tatizo, hamna tatizo.
Haya, hapa ni Mwenge.
Ndio.
Haya, hii ni Kishki TV na inataka kujua tu kukuuliza swali. Ukipata unapata zawadi, ukikosa baba tunakupa mkono wa pole.
Ndio. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Wako mitume watano ulul azmi. Mungu amewaita ulul azmi. Hebu tutajie hao mitume hao ni nani na nani?
Mitume Ulul Azmi.
Watano. Bwana Nasibu, maana watu wote wamekuita huko.
Kwa kweli swali hilo ndugu yangu mimi nimechemka.
Bwana Nasibu kachemka.
Nimechemka ndugu yangu.
Nasibu kachemka. Nasibu kachemka.
Nimechemka. Ndio.
Afadhali hata bwana Chikopa Junior na Chikopa Senior wote kidogo wamejitahidi, maana wametaja wanne bado watano.
Amejitahidi.
Wewe umechemka.
Ndio.
Kwa hiyo kabisa umechemka.
Nimechemka ndugu yangu.
Sasa uone iko sababu ya wewe kurudi madrasa.
Ni kweli, ni kweli, na bado mimi mwanafunzi naendelea kusoma.
Unasoma?
Nasoma ndugu yangu.
Unasoma wapi?
Mimi nasoma hapa hapa sokoni, kuna mashehe nawafuata kutokana na isigari za kazi zangu, lakini bado na jitihada za kuitafuta elimu ya Allah.
Basi ni Kishki TV inshallah, tunashukuru sana. Lakini jina lilivyoitwa Nasibu, Nasibu sisi tukajua ndo shehe wa soko.
Hapana shehe.
Haya, kuna mwingine nani sasa hapa tumuulize?
Hapo shehe, ya mna mwingine hapo. Oh, umechemka hapo.
Sema watu wako. Yuko wapi? Bakili ndo yuko wapi bwana? Swali langu lile lile.
Hapa kachemka Chikopa shehe.
Swali langu lile lile.
Kachemka Chikopa.
Chikopa ka nani mmoja tu. Yaani kataja wanne bado mmoja tu. Haya, wako wapi? Yuko wapi huyo? Baba njoo, huyo mwenyewe anakimbia. Mpenzi mtazamaji, swali letu la leo jepesi sana, lakini naona wamechemka. Wengine wamechemka. Wamechemka. Kuna mwingine huko? Yuko wapi huyo? Swali jepesi sana bwana Nasibu.
Ni jepesi sana kusoma shehe.
Huyu akirudia anapata. Bwana Chikopa anasema labda kwa kurudia. Bwana Ramadhani, cameraman, hebu haya bwana Chikopa. Haya, angalia kwa huku sasa. Rudia kama
Ulul azmi.
Wa kwanza. Msikie bwana Chikopa bwana anajibu swali hili.
Wa kwanza Musa, wa pili Muhammad,
Musa, Muhammadi,
watatu Isa, wa nne
Isa, wanne,
Ibrahim,
Ibrahim, bado mmoja tu.
watano ni hao wanne tu.
Chikopa, Chikopa. Bado mmoja.
Haya, watano Daudi alayhi salam.
Daudi ulimtaja mwanzo.
Daudi sakapewa Zaburi.
Bwana bado mmoja ulul azmi.
Bado moja, ulul azmi.
Chikopa, Chikopa, Chikopa Junior umerudi tena?
Wa kwanza Muhammad.
Hamna tu kuangusha shehe.
Wa kwanza Muhammad, wa pili Musa, wa tatu Isa, wa nne Nuhu, wa tano Ibrahim.
Allahu akbar, takbir. Bwana, lakini watu wamekuibia hiyo.
Hamna.
Bwana, wewe umekula kushi.
Hamna.
Umekula kushi. Basi bwana, wewe unaitwa nani mwanambia?
Jazim Seif Chikopa.
Jazim Seif Chikopa. Hii kama Kishki TV inakuzawadia bahasha hii. Bahasha hii kutoka Kishki TV kwa kupata swali letu.
Na.
Japo umerudia, lakini swali inaonekana imewachemsha watu wengi hapa.
Ndiyo.
Basi chukua bahasha hii na angalau ufungue ndani kwa sababu hujabeba zege, hujafanya chochote, umejibu swali tu.
Ndiyo. Ndiyo. Naam, naam.
Ufungue ndani muonyeshe rafiki yako yule bwana Nasibu aliyechemka.
Ndiyo.
Anasema atarudi madrasa.
Ndiyo, ndiyo.
Nasibu kachemka, anasema atarudi madrasa, kwamba uangalie kuna nini bwana.
Ndiyo.
Mwambie bwana Nasibu.
Shehe, nimepata hela.
Mwambie Nasibu.
Nasibu, nimepata hela bwana.
Basi shukrani sana ndugu yangu bwana Chikopa.
Shukrani, shukrani.
Tunafurahi sana kwa Kwa kuweza kushiriki na sisi.
Naam.
Hii ni Kishki TV. Ushawahi kusikia Sheikh Kishki, umemsikia?
Na namsikia, namjua, Namfuatilia.
Na unamfuatilia? Basi insha Allah wiki hii Ijumaa hii yuko msikiti huu wa Mwenge. Anatoa hutuba hapo Ijumaa hii msikiti huu wa Mwenge.
Ndio.
Kwa inshallah basi tualike watu wengine waweze kufika katika eneo hilo.
Basi.
Njoo usikilize vitu, na hii ni Kishki TV. Ukienda katika YouTube unafungua, unaandika pale Kishki TV, una subscribe pale, kisha insha Allah unaweza kuona.
Ndio. Ndio.
Na hichi kipindi chetu kitarushwa leo kuanzia mida ya saa 11 saa 12 kitakuwa hewani. Sawa?
Naam.
Unaingia YouTube unaweza kukipata pale. Basi shukrani sana ndugu yangu kwa kujibu swali letu.
Haya,
Basi mpenzi mtazamaji, swali letu lilikuwa linauliza mitume watano wale ulul azmi, mitume watano ambayo tumesema ni Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam, Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam, Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile kule Nabiullah Nuhu alayhi salatu wasalam. Hawa ndio mitume watano ulul azmi walioitwa ulul azmi katika Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala. Basi kutoka hapa Mwenge nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa wafanyabiashara wa eneo hili la Mwenge, kina Chikopa Senior na Chikopa Junior, lakini vile vile ndugu yetu Nasibu ambaye amechemsha watu wengi sana walimuita bwana Nasibu. Nasibu yuko wapi bwana? Nasibu yuko wapi? Bwana Nasibu watu wengi sana walimuita, Nasibu walimuita watu wengi sana. Huyu Nasibu aliitwa na watu wengi. Sisi kama Kishki TV tukashtuka kidogo, tukajua Nasibu ndo bonge la shekhe. Kwa hiyo bwana Nasibu ndo huyu ambaye na yeye tulikuwa naye hapa katika kujibu maswali, lakini alichemka bwana Nasibu. Shukrani jamani.
Inshallah.
Haya, asante. Haya bwana. Shukrani. Nafurahi bwana.
Amin, asante.
Nafurahi sana.
Amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Bado tuko maeneo ya Mwenge na hapa sasa niko kwa Basanga Basanga kijio cha kahawa hapa chini ya mti Mwenge sokoni. Niko na mwenyewe hapa Basanga na naona kaka zangu ndugu zangu hapa wakiwa wanapatapata kahawa. Basi si vibaya bwana Basanga, na mimi pia ukaniwekea kahawa, lakini unichanganyie na tangawizi kidogo. Kama tangawizi ipo. Tangawizi ipo kwanza?
Ipo, ipo, ipo.
Ipo bwana Basanga.
Ipo haswa.
Basi weka yani kahawa robo, tangawizi nusu na robo. Sawa sawa. Basi ni Kishki TV na hapa tunauliza tu maswali ya dini. Ukipata maswali, swali letu ukilipata bana, unapata zawadi. Tuko kwa Basanga kijiwe cha kahawa hapa Mwenge, maarufu kama kwa Basanga. Hapa napopita pana majiko ya kahawa, pana mabirika ya kahawa. Naye hapa ndugu yangu kwanza atajitambulisha. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam shehe.
Jina lako nani bana?
Bastani Bakari Kimaro.
Bastan Bakari Kimaro.
Ndio.
Bana cameraman huyu ni Mchaga mwenzangu na mimi naitwa Abdullah Abdurrahmani Masawe.
Inshallah.
Umeona vizuri?
Ah, naelewa vizuri.
Wewe ni Kimaro na mimi ni Masawe.
Haya, hamna ni ndugu yangu.
Sawa? Haya, ndugu yangu kabisa, wewe ndugu yangu. Kimaro wa wapi bwana?
Kimaro wa Kilimanjaro ila Hai.
Wilaya Hai, Hai kubwa sehemu gani?
Hai kubwa
Sehemu gani? Hai sehemu gani?
ilikotokea kijijini au wapi?
Kijijini.
Kijijini mimi natoka Mudio.
Mudio. Wewe ametoka Mudio ndio maana anajua jua dini.
Bondeni, Bondeni.
Bondeni Mudio kule, Islamiki.
Islamic, Mudio Islamic ndio yenyewe.
Haya nitajie mitume watano wale ulul azmi. Hebu nitajie bwana.
Muhammad, Isa, Musa, nani Nuhu, Ibrahim.
Na Ibrahim. Mashaallah, huyu bwana Kimaro huyu ni Mchaga mwingine. Maana watu wengi wanajua Wachaga huwa wao ni biashara tu, lakini yeye bwana Kimaro amejitahidi sana kupatia hili swali.
Shehe kwetu dini ndio ilichimbuka, ina chimbuko kubwa hii.
Wewe dini ya Mudio kule.
Islamic kubwa ni ya kwetu. Mudio Islamic.
Kweli kabisa, wilaya Hai.
Mtu akitoa hapa anakuja Kirinjiko, anakuja hapa anaenda Saudi Arabia.
Allahu akbar. Umesikia hiyo bwana Rama? Bwana Ramazan Shabani almaarufu mcha Mungu. Nadhani huyu ndugu yetu amepata swali letu kusema kweli, basi tutamzawadia zawadi yake hii hapa kutoka Kishki TV. Hii Kishki TV zawadi ibahasha hii hapa. Bwana Kimaro, hebu fungua bahasha yako bwana.
Fungua bahasha shehe wangu bwana.
Fungua bahasha yako hii kutoka Kishki TV na unasemaje, unachukuliaje kupata zawadi hiyo? Fungua tu usijali. Kutoka Kishki TV hapa kwa Basanga. Na kijiwe cha kahawa Mwenge kwa Basanga. Watu wanapiga kahawa, wanapiga tangawizi hapa, wanapiga nini? Kwa Basanga Mwenge. Hii inafunguka tu shekhe, wewe fungua tu.
Nimejishika sana. Kwani nifungue tu.
Inafunguka.
Bwana Kimaro kutoka kule Mudio.
Kimaro Mudio Islamic Bondeni.
Bondeni.
Maarufu Kijiji chetu ni Mudio.
Unaona bwana Kimaro? Amepata zawadi yake shilingi 5,000. Alhamdulillah, mashallah, tabaraka. Au unasemaje bwana?
Sawa sawa. Nafurahi sana kwa hii zawadi kwa kupata maswali yangu.
Manake hujabeba zege wala hujachimba shimo.
Sijabeba zege wala sijachimba, ndio.
Bwana Kimaro.
Ndio.
Sasa unamwambiaje mpenzi mtazamaji anakutazama hivi sasa kuhusiana na dini?
Tujitahidi sana kujiandaa na mwezi huu unaokuja wa Ramadhani.
Wajiandae.
Waislamu tufunge.
Watu wengi huwa wanadhani Wachaga sio Waislamu. Hebu eleza hilo.
Wachawi ni Waislamu tena wazaliwa. Ukiangalia mimi babu yangu mzalaba ni Sefu.
Ndio.
Ni jina kabisa la Kiislamu.
Ndio.
Mimi mwenyewe mzaliwa.
Ndio.
Na dini naijua kidogo, sio sana lakini.
Ndio. Lakini kuna watu akitajwa Mchaga anaonekana kama ni pombe, biashara, yani vitu hivyo.
Baadhi wao wachukulia hapa nimewashinda wote, ndio wajua Waislamu na Waislamu.
Maana leo umempiga bao mpaka Shekwavi.
Wachawi Pashe mkono nimepiga nani?
Shekwavi mtu wa Tanga.
Nimepiga bao.
Huyu mtu wa Tanga, Shekwavi.
Mtani wangu nimepiga.
Je, bwana Basanga, uongo bwana.
Kweli kapigwa bao na Mchaga huyo.
Huyu wanadai, wao wanadai kwamba Tanga dini ndio imezaliwa.
Ndio kwenye nani? Imeenea.
Huyu mpenzi mtazamaji, huyu Shekwavi ndugu yake na Semhando, Shemdoe. Sio nikataja nani?
Mtume mmoja nimemsaidia.
Huyu Shekwavi huyu Shekwavi bwana Ramadhan Shabani mcha Mungu. Huyu Shekwavi watu wa Tanga hawa huwa wanajua dini sana, lakini kashindwa na Mchaga. Bwana Basanga uongo?
Kweli kweli.
Mchaga leo katoka kidedea.
Alafu ni watani.
Afu ni watani.
Mchaga katoka kidedea katika dini.
Bwana. Lakini leo nachofurahi kwamba wewe Mchaga.
Wachawi ni Waislamu sio Wakristo.
Hebu ambie wao watazamaji.
Yaani nawaambia wanaodanganya Wachaga sio Waislamu. Ni uongo.
Wewe Kimaro na Muislamu.
Msingi wa shida wote hapa watu wa Tanga.
Mtu wa Tanga umempiga bao.
Mtu wa Tanga nimempiga bao.
Na huyu mwingine nani? Basanga mtu wa wapi?
Wakisikia Uislamu ni Machame, Modio, Islamic Bondeni. Sisi tumesoma Qur'an tunaijua.
Kabisa kabisa. Huyu bwana Kimaro leo ametoka kidedea hapa eneo la Mwenge kwa Basanga kwa wauza kahawa, lakini Shekwavi, Shemdoe, Shemhando.
Zawadi hapo. Nakula kahawa inaangusha hapo shida tatizo.
Na leo unawanunulia kahawa.
Tena hiyo hapo hiyo kahawa, sina tatizo nayo. Nakunywa kahawa.
Bwana Kimaro anasema leo Kimaro katoa hela, anasema kahawa.
Nakunywa kahawa na hiyo hela.
Leo anakunywa kahawa.
Leo tunakunywa kahawa hapa hichi hapa.
Basi anasema ametoa leo inapigwa kahawa, inapigwa kahawa.
Nani mzee wa nani? Haya.
Basanga umemuona bwana Kimaro?
Jamani tupige kahawa hapa.
Kimaro anasemaje?
Kimario ametoa zawadi kwa niaba ya kijiwe cha kahawa.
Cha kahawa cha Basanga.
Kwa Basanga. Kwa hiyo ametoa zawadi yake, watu wapata kahawa.
Ametoa ile zawadi yake, anasema watu. Lakini kilichokufurahisha wewe ni kwamba mtu wa Moshi kamshinda mtu wa
Mtu wa Moshi kampiga bao mtu wa Tanga.
Mchaga, kampiga bao mtu wa wapi? Wa Tanga.
Wa Tanga.
Wanadai dini imeshuka kwao.
Wanadai wao ndio wenye dini lakini
Dini imeshuka. Lakini na wewe kusini
walau alhamdulillah kidogo wamo.
lakini kakupiga bao pia.
Sana tu tena la maana.
Basi mpenzi mtazamaji, kutoka katika eneo hili la Mwenge katika kijiwe hichi cha kahawa cha Basanga, ni mimi Abdullah Rahmani Masawe. Nitoe shukurani kwa cameraman wangu wa leo Ramadhan Shaabani almaarufu Mcha Mungu, lakini akiwa sambamba na Gharib Muhammad, naye leo ameshika kamera kwa ajili ya kuweza kuendeleza kipindi hichi cha Street Dawa. Leo nilikuwa na swali moja ambalo ni muhimu sana linalouliza wale mitume watano wavumilivu wale. La ndugu yetu Shekwavi alijibu kidogo lakini akachemka, ila kwenye upande wa Simba anawajua sana, na ndugu yetu Kimaro ameweza kujibu na ile hela yake ametoa watu wenye kahawa, ametoa sadaka watu wenye kahawa, hii kuonyesha kwamba Wachaga wanajua dini nao. Basi ni mimi Abdullah Rahmani Masawe, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni sana.
Kishki TV, nuru ya dini yako.